Niwaalike tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu, Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, jina lako litukuzwe. Asante kwa wasaa huu mzuri tena kuturuhusu kuja mbele yako kujieleza kama watoto wanaojieleza kwa baba anayewapenda, watoto wanaojieleza kwa baba anayewajali. Hebu ukatusikie maombi yetu na kutujibu sawa na mapenzi yako. Yuko mama mahali fulani analia, Yesu umsikie maombi yake. Yuko baba mahali fulani analia, Yesu umsikie maombi yake. Yuko kijana, yuko mtoto, kila mmoja aliyeelekeza uso wake kwako mchana huu ukasikie maombi na kutenda sawa na mapenzi yako, ili utakapotenda kila mmoja akafurahia aseme kuna Baba mbinguni anayejali watoto wake. Utubariki sote na katika mkutano huu na hata wale wanaoangalia kupitia mtandao, Yesu ukawabariki sawa na mapenzi yako. Ni katika jina lako Kristo tumeomba, amina. Yesu tumaini langu, Yesu tumaini lako. Jana tuliangalia vile dhambi ilivyouvamia ulimwengu na yule mvamizi akiwa na uzoefu wa kutenda dhambi tangu akiwa mbinguni, na Mungu alimuondoa mbinguni kwa sababu ya uovu ulioonekana ndani yake, ambao jana tuliuangalia kwa kina, na ndio huo huo uovu akaupandikiza tena kwa mwanadamu katika bustani ya Eden, ikapelekea tena mwanadamu kufukuzwa katika bustani ya Eden. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu hapatani na dhambi, Mungu hapatani na uasi. Malaika aliyeitwa Lusifa alipotenda dhambi mbinguni alifukuzwa, lakini akakimbilia duniani. Alipokuja duniani tena akawashawishi wanadamu waliokuwa katika bustani ya Edeni, katika ikulu ya Mungu ambaye aliwatengenezea iwe sehemu yao ya kutawala, wakatenda tena dhambi, Mungu akawafukuza katika bustani ya Edeni pia. Kwa hiyo dhambi ndio inayokuondoa machoni pa Mungu. Hata wewe yamkini ulipotenda dhambi ulifukuzwa hata nyumbani, ulifukuzwa kanisani pia. Kuna wakati watu wengine wakiondolewa ushirika kanisani wanalalamika na wanafurukuta kweli, kana kwamba kanisa limewakasirikia. Lakini mjue ni dhambi inayokufukuzisha kanisani, ni dhambi. Kwa hiyo mtu yoyote anayetenda dhambi hufukuzwa. Mmekasirika? Sasa tunaendelea kuangalia madhara ya dhambi yalipojitokeza na mwanadamu kufukuzwa katika bustani ya Edeni. Ni nini Mungu alichokifanya? Kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa sura ya Mungu, ameumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini dhambi ilipoingia ikaondoa hali ya kuonekana katika mfano wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alipokuwa akituangalia tukiwa na dhambi hakufurahia. Lakini anafanyaje Mungu? Maana ametuumba kwa mikono yake mwenyewe. Ikamgharimu Mungu kuingia gharama nyingine tena ya kumtafuta mwanadamu na kumrejesha tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fungu lililozoeleka miongoni mwetu kabisa, fungu ninalolipenda hata mimi, maana huwa nalizungumza karibu kila wakati. Yohana sura ya ngapi? Sura ya 3. Haleluya. Mstari wa ngapi? Mstari wa 10 na ngapi? Na 6. Hebu tulisome. Tumeshalikariri jamani wote. 1 2 3. Ehe. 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 Haleluya. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asifanye nini? Mwanaye pekee.
Labda nizungumze hapo kidogo kabla sijaenda kote. Kwa nini ameandika mwanae pekee ila sisi tunasema mwanae wa pekee? Hivi nani yuko sahihi kati ya sisi na Biblia? Ha? Ukisema mwanae wa pekee, tunaelewana? Ina maana anao wengi ila amemchagua mmoja kuwa wa pekee. Kwa hiyo shetani kutupotosha hapo hana makosa, yuko vizuri kwenye shabaha yake. Ila Biblia inasema mwanae pekee. Sikiliza vizuri. Ibrahimu pamoja na kumtoa Isaka, Biblia inasema alikuwa na mwana wa pekee. Kwa nini inasema hivyo? Kwa sababu tayari alikuwa nao wangapi? Lakini kwa Mungu inasema mwana pekee wa nani? Kwa sababu anaye huyo huyo, hana wengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza ukaniuliza kwa nini sasa na sisi tunaitwa watoto wa Mungu? Sikiliza, tulipoathi, tulipojitenga na Mungu, tuliondolewa hali ya kuwa watoto wa nani? Wa Mungu. Ila sasa tunarudi kuwa watoto wa Mungu chini ya kivuli cha mwanae pekee. Sijui nimeeleweka nikisema hivyo. Huwezi ukatambuliwa na Baba tena bila kupitia kwa nani? Kwa mwanae. Na ni kwa nini? Kwa sababu yeye alikubali kujiondoa katika hali ya kuwa Mungu, kujishusha akawa mwanadamu, tena akawa mwanadamu si wa kawaida, akajinyenyekeza hata akafa, naam, kifo cha msalaba. Na Paulo anapozungumzia kifo cha msalaba ni kwa sababu ni kifo kinachodhalilisha, kinachoaibisha, kilimwaibisha Mungu kwa sababu ya uovu wa kwako na mimi. Mwandishi mmoja anasema hata jua likaona aibu kumulika muumbaji wake likazimika. Ila wanadamu wapo hapo wameshupaza, wanasema afanye nini? Asulubiwe, aliyowafanya kwa sura yake, aliyoumba kwa mfano wake mwenyewe. Inauma kiwango gani mtoto wako akikuasi? Mungu alikusudia tangu hapo mwanzo kumkomboa mwanadamu, na hivyo akatengeneza mpango mzuri kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu hata kabla ya anguko halijatokea. Kwa hiyo akaamua kujitoa mwenyewe kuwa kafara, kuwa upatanisho wa mwanadamu na nini? Na nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari ule wa 8. Anasema hivi: na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudia, na kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha nani? Cha mwana kondoo aliyefanywaje? Aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi wa nini? Mwana kondoo aliyeyatoa maisha yake tangu zamani, akajitoa ili kunikomboa mimi na wewe. Sasa nataka tuangalie kwa nini Yesu kabla ya kuchinjwa, kabla ya kufanyika mwanadamu, kabla ya kuja ulimwenguni, kabla ya kila kitu, alikuwa ni nani? Haleluya. Yohana sura ya kwanza na mstari wa 13. Yohana sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14. Kuna mtu amefika? Karibu. Yohana
Yohana sura ya ngapi?
ya kwanza mstari wa 13. Haujafika?
Biblia inasema waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Naam. Bali kwa Mungu. Endelea mstari wa 14.
Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Akakaa kwetu. Mwana namna gani?
Pekee.
Si mmeiona tena imejirudia? Kwa hiyo mmenielewa.
Ndiyo,
Mwana pekee atokaye kwa nani?
kwa Baba.
Kwa Baba, amejaa nini?
Neema na kweli.
Neema na kweli. Ni yupi huyo? Turudi pale juu sasa. 1:1 Yohana.
Hapo mwanzo kulikuwa neno,
Hapo mwanzo kulikuwa na neno,
naye neno alikuwa kwa Mungu,
naye neno alikuwa kwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Ndiyo, naye neno alikuwa nani?
Mungu.
Mungu. Tunaelewana watu wa Mungu? Neno alikuwa nani?
Mungu.
Mungu, ambaye alifanyika nini? Mwili, naye tukauona utukufu wake kama mwana pekee atokaye wapi?
Kwa Baba.
Ukienda mstari wa 14 ndivyo anachozungumza sasa. Kwa hiyo kumbe Yesu Kristo aliyefanyika mwanadamu alikuwa Mungu. Haleluya.
Amin.
Alikuwa nani?
Mungu.
Na si kwamba kwa sababu alikuwa Mungu alipofanyika mwanadamu uungu wake ukaondoka, bado ni Mungu. Haleluya. Bado ni Mungu. Tena kwa maksudi ya kumkomboa aliyefanana na yeye, yaani mimi na wewe. Yesu tumaini langu, Yesu tumaini lako. Haleluya. Anayekujali ndiye aliyekuumba kwa mikono yake, akakamata matope, akakufinyanga, ukatokezea, ukaenda mbali, ukatanga, ukamkimbia, akakutafuta tena, na alipokupata akadaiwa gharama, naye akakubali kuitoa gharama kwa kifo. Kwa hiyo ikalazimika ashuke na kuzaliwa kama kitoto ili kuja kulipa fidia ya hatia ambayo jana tulijifunza, fidia ya dhambi. Akaingia katika tumbo la Mariamu kama mtoto, akazaliwa. Jana mchungaji alizungumza vizuri kabisa kwamba akakemewa, wakati mwingine akafanya nini, ikiwa alienenda tofauti na watoto wa kawaida. Lakini kitabu kinachosema Tumaini la Vizazi Vyote kimeeleza historia ya Yesu Kristo vizuri. Mwandishi huyo ameandika vizuri. Ukikipata kile kitabu ukikisoma, anasema kwamba pamoja na kwamba alizaliwa akakuwa kama watoto wengine, lakini kati ya watoto alionekana ni mtoto wa pekee sana, mtoto ambaye alikuwa na uelewa mpana. Na wakati amepotelea katika hekalu pia makuhani walishangaa na Mafarisayo kwa jinsi maswali yake aliyokuwa akiwauliza yaliwafundisha. Alianza kuwa mwalimu akiwa mdogo, ana miaka 12. Lakini yote hiyo alifanya kukutafuta wewe na mimi ili kuturejesha tena. Alitutafuta. Sikiliza, Yesu Kristo ni nafsi ya Mungu katika uungu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kwa nini anaitwa mwana wa Mungu na sio mtoto wa nani? Ili kila siku analifundisha. Sikiliza, Yesu Kristo sio mtoto wa Mungu. Kuna watu wengine huwa wanadhihaki, wanasema Mungu anazaa. Sio mtoto wa nani, ila ni mwana wa nani? Kuna tofauti ya mtoto na mwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ni yule anayezaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu. Tunaelewana? Kama ambavyo wewe umewazaa watoto wako, huyo ndo anaitwa nani? Mtoto. Ila mwana ni yule anayezaliwa kwa makubaliano. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi na kijana fulani tukakubaliana yeye awe mwanangu na mimi niwe baba yake. Adoption, kumwadapti Awe mtoto wangu. Haleluya. Kwa hiyo kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, nafsi hizi tatu zilikaa zikakubaliana kupeana nafasi ya kusimamia kuhakikisha swala la ukombozi linakamilika. Kwa hiyo Kristo akakubali kuwa mwana na Roho Mtakatifu akakubali kuwa mwalimu anayefanya kazi kwa maelekezo ya Kristo. Na hii kwetu sisi tuliokuja kukombolewa, bahati mbaya hatuielewi. Tunahisi kwamba Roho Mtakatifu sio Mungu, ni nguvu ya Mungu ya kufanyia kazi. Tunamdhalilisha Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu kama ambavyo Kristo ni Mungu, kama ambavyo Baba ni nani? Ni Mungu. Haleluya. Kristo akakubali kuwa mwana. Ukisoma katika Zaburi sura ya 2 mstari wa 7. Zaburi ya 2 mstari wa 7. Tumefika. Zaburi 2 mstari wa 7. Anasema hivi: nitaihubiri amri Bwana aliniambia. Haleluya.
Amina.
Alikuambiaje?
Ndiwe mwanangu,
Ndiwe mwanangu, mimi leo nimefanya nini?
mimi nimekuzaa.
Nimekuzaa. Niulize swali mnaonisikiliza wote. Mtoto unayemzaa ukitaka kumzaa mnakubaliana? Ha? Yesu wanafanya nini? Wanafanya makubaliano. Sikiliza, yanapigiwa muhuri makubaliano haya na kitabu cha Waebrania sura ya 1 mstari ule wa 5 na ule wa 9, wa 5.
Neno linasema, kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Linasemaje?
Na tena mimi nitakuwa kwake baba,
Na tena mimi nitakuwa nani? Kwake nani? Baba.
na yeye atakuwa kwangu mwana.
Na yeye atakuwa kwangu nani?
Mwana.
Mwana. Nenda 5:5 Waebrania hiyo hiyo.
5:5 inasema, vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake
Kristo naye hakujitukuza nini? Nafsi yake,
kufanywa kuhani mkuu,
kufanywa kuhani mkuu.
lakini yeye alimwambia, ndiwe mwanangu,
Lakini yeye alimwambia ndiye nani?
mimi leo nimekuzaa.
Mimi leo nimefanya nini? Nimekuzaa. Kwa hiyo Kristo haitwi mtoto wa Mungu, anaitwa mwana wa Mungu kwa sababu walikubaliana na Baba. Yaani wakakubaliana katika nafsi tatu, mmoja awe Baba, mwingine awe Mwana, mwingine awe Roho, ili kazi ya ukombozi wa mwanadamu aliyetanga ambaye ni sura yake Mungu irejeshwe tena. Hauwezi ukasema hata amina jamani. Kazi ya ukombozi ikamshusha hadhi Mungu, ikamnyenyekeza. Wafilipi, tuliposoma fungu la maandiko matakatifu, Wafilipi sura ya 2,
Fungu la 5.
tunaanzia fungu la 5.
Iweni na nia hiyo hiyo
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu,
ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
ndiyo ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya nani? Yaani mwanzo Kristo alikuwa nani?
Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
Mungu. Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho.
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
Kwa sababu gani? Ya wewe na mimi, mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wa sura yake anapotea. Endelea.
bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Akajifanya hana utukufu,
akatwaa namna ya mtumwa,
akatwaa namna ya mtumwa.
akawa ana mfano wa wanadamu.
Nisikilize vizuri hapo. Akawa Ana mfano wa nani?
Wa wanadamu.
Akawa ana mfano wa nani?
Wa wanadamu.
Sio mwanadamu, ila akawa na mfano wa nani?
Wa wanadamu.
Wa mwanadamu. Ehe.
Tena alipoonekana na ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti.
Ehe. Ehe. Usifunike hapo, nisubiri hapo hapo. Nisikilize vizuri mwanadamu uliyeko hapa. Nisikilize vizuri mwanadamu unayenisikiliza kupitia mtandao. Nisikilize mwanadamu kokote ulipo. Sikiliza. Kristo hakuwa mwanadamu, ila alijinyenyekeza akaonekana ana mfano au ana umbile kama la nani? Na alipoonekana ana sura au umbile la mwanadamu akajinyenyekeza. Si Biblia imesema hivyo? Si Biblia imesema hivyo?
Ndio.
Sifa ya mwanadamu ni unyenyekevu.
Amina.
Kristo alipoonekana katika umbile la mwanadamu akajinyenyekeza. Sasa wewe ambaye sio mnyenyekevu unayenisikiliza, hebu jiulize, hicho kiburi na ujeuri umeutoa wapi? Maana sio sifa ya mwanadamu. Tangu mwanzo Mungu alipomuumba mwanadamu alikuwa mnyenyekevu. Na ndio maana Kristo anapoonekana katika umbile la mwanadamu akakubali kuwa mnyenyekevu, maana Mungu alimuumba mwanadamu kuwa mnyenyekevu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu alipoumbwa na Mungu kusudi lake ni kumwabudu nani?
Mungu.
Mungu. Leo hii kuna wanadamu wamejigeuza kuwa miungu wao. Sio wanyenyekevu mbele ya Mungu. Hakuna adabu kwenye ibada, hawana unyenyekevu, hawana hofu na Mungu. Kristo alipoonekana na umbile kama mimi, alipoonekana na umbile kama la kwako, alijinyenyekeza akawa mtiifu. Mwanadamu sifa yake ni kuwa mtiifu. Ikiwa wewe sio mtiifu, jiulize mara mbili, huo ujeuri umeutoa wapi? Ni kwa yule kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa yule adui. Niliwaambia jana, shetani sio mtu, ni kitu. Si mnakumbuka eh? Ni kwa yule kitu. Na mimi sipendi kumuita hata jina lake, maana after all hana lolote kwangu. Ni adui aliyeshindwa. Kwa hiyo Kristo akajinyenyekeza. Endelea.
Naam, mauti ya msalaba.
Akajinyenyekeza hata mauti. Na mauti ya nini? Ya msalaba. Endelea kwa spidi kusoma mpaka kule chini.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Kwa hiyo Mungu akamwadhimisha, akamuinua tena juu.
akamkirimia jina lipitalo kila jina.
Akampa jina lipitalo kila jina. Nisikilize vizuri hapo. Kwa nini? Jina ndio mamlaka ya utawala. Haleluya. Jina ndo linalobeba kila sifa ya mtu. Sikiliza, ikiwa unaitwa hilo jina na watu wanakutambua kwa hilo jina, na kama jina lako lina nguvu, lina mamlaka ya kufanya chochote. Jina ni kubwa na tukufu. Sikiliza, usichezee jina. Na nyinyi mnaowaita watoto wenu majina ya ajabu, mtoto unamuita jina mawazo, mtoto unamuita jina matatizo, alafu unaleta kwa mchungaji aombewe kwa sababu anatoroka toroka nyumbani na shuleni, wakati jina lake ni matatizo. Unategemea nini? Wachungaji wataomba maombi yote, ikiwa jina hutambadilisha. Tabia ina aksi jina. Na kwa kuwa Mungu alimtukuza mwanaye akamkirimia jina lililo kuu lipitalo majina yote. Sikiliza, jina lenye mamlaka la Yesu Kristo, ili wewe kwa jina hilo uokolewe, mimi kwa jina hilo niokolewe. Haleluya. Jina la Yesu Kristo lenye mamlaka. Ngoja niwaonyeshe nguvu ya jina, wengine mnaweza msinielewe. Sikiliza, nitoe mfano mdogo kabisa wa mkuu wa wilaya ya Kongwa.
Awe rafiki yangu. Tunaelewana? Jina analo, lakini jina la mamlaka anaitwa mkuu wa nini? Wa wilaya. Halafu wewe ukutane na changamoto ambayo ina mamlaka kwake. Tunaelewana? Halafu mimi uje uniambie nina changamoto 1 2 3, ila anayeweza kuitatua ni mkuu wa nini? Nikikwambia nenda kwa mkuu wa wilaya, ukifika mwambie Ndaturu amefanya nini? Amenituma. Yeye atasikiliza au atataka kumjua huyo Ndaturu wakati anamfahamu? Kitakachomfanya akuhudumie ni kwa sababu wewe umeenda, kwa sababu amesikia jina la mtu fulani. Ni jina. Anajua uhusiano alionao na nani? Na Ndaturu. Atasema kama Ndaturu amekutuma tulia hapa, na tatizo lako litafanya nini? Ni jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rais wa nchi ana mamlaka kwa sababu ya nini? Ya jina. Chochote akisema kifanyike, na watu wakiambiwa nani kasema? Rais. Kuna mtu anapinga? Jina lenye mamlaka lipitalo majina yote, linalopita majina ya marais, linalopita majina ya wakuu wa mikoa, ni jina la Yesu Kristo ambalo kwao twaokolewa. Endelea.
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Ili kwa jina la Yesu kila goti lifanye nini?
Lipigwe.
Ninasikitika, kuna watu wakisema tupige magoti tuombe hawapigi. Na ni wanadamu ambao wamepewa sifa ya unyenyekevu. Wewe usiyepiga goti kwa Yesu Kristo unani? Kama na wewe hujachukua nafasi ya Kristo. Ili kila goti lifanye nini?
Lipigwe.
Kuna wakati tunajikosesha baraka za Mungu kwa kuzani kwamba kuna vitu vidogo vidogo tu havitufai. Kupiga magoti tu. Ikitangazwa tunaanguka kwa magoti kuliita jina lipitalo
Jina yote. Hata kama unaumwa, anguka mbele za Mungu, ufe hapo, ajue mwanangu amekufa akinisujudia.
Amina.
Hata kama una mtoto, huyo ni baraka kutoka kwake, piga naye magoti ili ajue hata mtoto ya kwamba yuko anayestahili kuabudiwa.
Amina.
Mnatengeneza vitoto vijeuri. Mkiambiwa msimame amsimame, eti una mtoto. Ukiambiwa piga magoti upige, eti una mtoto. Unafikiri yako katoto katakuwa na ibada njema? Umekafundisha tangu kadogo. Kristo anastahili kuabudiwa. Jina alilonalo ni jina lipitalo majina mangapi?
Yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila goti lifanye nini?
Lipigwe.
Endelea.
La vitu vya mbinguni na vya duniani.
La vitu vya wapi? Ana mamlaka hata wapi?
Mbinguni.
Kwa kuwa yeye alikuwa nani?
Mungu.
Mungu.
Na vya chini ya nchi.
Na vya duniani na vya chini ya nini?
Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Kwa utukufu wa Mungu Baba.
Haleluya. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni nani?
Ni Bwana
Ni Bwana. Tena kwa utukufu wa nani?
wa Mungu.
Wa Baba. Sasa sikiliza. Uko hapa unayenitizama, unayenisikiliza, kuna wakati shetani amekunyanyasa sana, amekutesa na umekuwa na maombi yenye hofu. Ni kwa kuwa ulikuwa hujajua mamlaka aliyonayo unayemuomba. Sikiliza, ana mamlaka wapi?
Mbinguni,
Na ana mamlaka wapi?
duniani,
Na ana mamlaka chini ya nini?
ya nchi.
Kila mahali. Ngoja nikuchekeshe. Zaburi 24 mstari wa kwanza. Zaburi 24 mstari ule wa kwanza. Utanielewa vizuri. Zaburi 24 mstari wa kwanza.
Nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Bwana yupi sasa? Mwenye mamlaka, mwenye jina kuu, Yesu Kristo. Vitu vyote ni vya nani?
Ya Bwana.
Akiwemo na anayekusumbua. Si umenielewa nikisema hivyo? Au niseme akiwemo na shetani. Ni mali ya nani? Alafu anakusumbua wewe uliyeumbwa kwa mfano wa sura ya Mungu. Anakusumbuaje? Sikiliza, yule kitu anatusumbua kwa sababu hatujajiungamanisha na Baba. Anatunyanyasa. Na niwaambie wapenzi, kuna wakati mwingine hata kwenye mkutano kama hii tunaweza tukaomba mtu akajitokeza na mapepo akaanguka chini. Sikiliza, msiruhusu hiyo kufanyika kama ibada. Ni shetani huwa analeta vurugu kwenye mikutano ya Mungu ili atukuzwe yeye badala ya kutukuzwa nani? Utawakuta watu wanakusanyikana, wanakuja, wanazunguka huko wengi kabisa, wanateka na mkutano. Wanaenda huko, wimbo namba 175 wanaimba wimbo namba ngapi? Niwaambie hivi, shetani ukianza kumwimbia nyimbo anazostahili kuimbiwa Kristo hatoki. Na ndio maana wengi mmehangaika mnaombea mapepo mpaka saa 8 usiku. Na kwa taarifa yenu, mapepo mengi huwa yanasumbua kuanzia Alhamisi na Ijumaa ili yakutese. Siku ya Sabato unasinzia hapa, maana umekesha ukiombea mapepo. Alafu unafikiri ni sifa. Pepo aliombewi, pepo linakemewa. Una mamlaka kwa sababu unaye Baba. Kwani Yesu popote uliona anaombea pepo? Kanuni ya kuombea mapepo mmeipata wapi kama mjakopi kwa wale? Pepo mwambie toka kwa jina la nani? Ametoka hajatoka, usihangaike naye. Maana misheni ya Kristo sio kutoa mapepo, misheni ya Kristo ni wokovu. Alafu mnaambiwa kwamba oh, nyinyi hamna roho, mkiombea mapepo hatoki. Wewe unahangaika na pepo. Sikiliza, wanafunzi wenyewe walipomwendea Yesu wakamwambia, Bwana, hata mapepo yanafanya nini sasa? Yanatutii, yanatoka kwa jina la nani? Lako. Yesu akawaambia hivi, nalimuona shetani akianguka kutoka wapi? Kama nini? Kama umeme. Hivi inahusiana hapo? Watu wamekuambia mapepo yanatoka, alafu anawaambia nalimuona shetani akitoka wapi? Mbinguni akianguka kama nini? Na akawaambia msifurahi kwa sababu mapepo yanafanya nini? Yanawatii, bali furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa wapi? Ngoja nikueleze hako. Kwa nini Yesu aliwaambia nalimuona shetani akianguka kama umeme? Alikuwa anawaambia hivi, nilipokuwa mbinguni, huyu jamaa alipoasi nilimshughulikia nikiwa Mikaeli mkuu. Akatoroka wapi? Mbinguni kama umeme. Kwa hiyo kokote unakoenda ukitaja jina langu lazima akimbie. Kwa hiyo issue ya kutoa mapepo sio mission ya Kristo. Kristo anafahamu shetani anamwogopa. Ukilitaja jina la Yesu popote alipo shetani anafanya nini? Ngoja nikuonyeshe tena. Katika sura ya 4 ya kitabu cha Marko ukisoma, Yesu alipoenda pwani ya Wagerasi, alipofika kuna mtu alikuwa na mapepo, amefungwa na minyororo akakata, amefungwa na pingu akavunja. Biblia inasema hivyo. Lakini hakuna mtu aliyeweza kufanya nini? Kumkamata. Na anaishi milimani, anakaa kwenye makaburi. Shetani amemhamisha, amemweka huko akimwandaa kwa ajili ya kifo. Anahisi alishamiliki. Yesu alipomwona akaamua kushuka kwenda kumwokoa mtu mmoja. Na safari ya Yesu ilikuwa na gharama kubwa, maana usiku ule shetani alitaka kuangamiza wote na wanafunzi wake ili wasifike kwenda kumwokoa yule mtu. Na ni kwa nini unajua shetani alikuwa anataka kumwangamiza yule mtu? Kwa sababu Kristo alishamuona ana kazi ya kufanya bado.
Amina.
Shetani alishajua huyu mtu Atafanya kazi na atauvunja vunja ufalme wake. Kwa hiyo shetani akakusudia kumuua. Yesu Kristo akamshikilia. Alipofika, mtu aliyeshindikana kukamatwa na watu, hata kijiji kizima kimemshindwa, wamemtelekeza huko makaburini, akaja mwenyewe miguuni pa nani? Na akamwambia Yesu. Sikiliza, shetani alimwahi Yesu akijua hasira ya Kristo ilivyokuwa siku ile. Kwanza amewasumbua usiku, halafu anamkuta huko, akamwambia usitufanye nini? Usitutese kwa kuwa muda wetu bado, ila turuhusu tuende kwenye hizo nini. Shetani mwenyewe akajihukumu. Kwa sababu gani? Amekutana na mtu mwenye mamlaka, amekutana na Mungu mwenyewe anayemfahamu fika, anamfahamu alivyomuumba. Alafu wewe unajiita Mkristo huku mapepo yanakutesa. Unamfahamu huyo Kristo kweli? Haleluya. Mwenye mamlaka akawaambia kwenye nguruwe, nendeni. Nguruwe sina biashara nazo, ila huyu mtu wangu mfanye nini? Msimsumbue tena. Biblia inasema kwamba huyo mtu alienda akahubiri miji mingapi? 10. Biblia inaita Dekapoli. Tafsiri ya Dekapoli ni majiji 10. Nani alishawahi kufanya uinjilisti wa aina hiyo? Wewe unafikiri shetani angefurahi kumwachia huyo mtu ambaye anajua atahubiri Dekapoli miji 10? Jina la Yesu Kristo ni jina lenye mamlaka. Narudia tena, tunatakiwa kuliinua juu na kulitukuza jina la Kristo kuliko kutoa mapepo. Mapepo ni ya kukemea, toka. Na niwaambie hivi, akianguka mwenye mapepo kwenye mkutano, kemea, toka, mwache hapo hapo, wala msimbebe kumpeleka kwa wote. Endeleeni kumtukuza nani? Wakati mwingine shetani anajidhihirisha kwenye mikutano ili kuvuruga ibada, ili Mungu wa mbinguni asiabudiwe, watu waelekeze hofu kwenye nini? Na tunamuogopa kweli shetani. Sikiliza, Petro ya kwanza sura ya 2 mstari ule wa 5 na wa 9. Waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 5 anasema hivi: ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nini? Nyumba ya Roho, ukuhani nini? Mtakatifu, mtoe nini? Dhabihu za nini? Za Roho, zinazokubaliwa na nani? Kwa njia ya nani? Mwenye nini? Mwenye jina lipitalo majina mangapi? Majina yote. Ikiwa wewe Mungu amekujenga katika jengo hilo uwe msingi kupitia nani? Kristo. Kwa nini shetani anakusumbua? Ambaye moja hafanani na Mungu, wewe unafanana na nani? Ambaye pili hajapewa mamlaka kama uliopewa wewe. Sikiliza, Petro ya kwanza hiyo hiyo sura ya 2 mstari wa 9
Neno linasema, bali ninyi ni mzao mteule.
linasemaje? Ninyi ni nani?
Mzao mteule.
Hebu muangalie jirani yako, mwambie mimi ni uzao mteule. Yeye amekujibuje? Na yeye amesema ni uzao nini? Wote ni uzao namna gani? Haleluya! Mpigie Yesu kelele za shangwe. Haleluya! Endelea.
Neno linaendelea kusema,
Ndiyo.
ukuhani wa kifalme,
Ukuhani wa kifalme, royal family. Wewe ni mtoto wa mfalme. Yaani kwa lugha nyingine uko ikulu.
taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu,
Taifa takatifu. Watu wa miliki ya nani?
Ya Mungu,
Watu wa miliki ya Mungu. Unamiliki kila anachokimiliki nani? Ehe.
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani.
Unasikia mlichoitiwa na Mungu? Nauliza swali, mliitwa kutoa mapepo? Eh?
Mliitwa kutoa mafuta ya upako? Ha?
Hapana.
Mliitwa kuuza vitambaa vya upako? Mlichoitiwa nini?
Kuzitangaza fadhili
Kutangaza fadhili za nani?
yake
Za Bwana ambaye alitufanyaje?
aliyewaita
Aliyetuita kutoka wapi?
gizani
Kutoka gizani na akatuelekeza wapi?
katika nuru yake ya ajabu.
Katika nuru yake ya ajabu. Haleluya!
Amen.
Narudia tena, tumeitwa kutangaza fadhili za Bwana, kutangaza sifa za Mungu, kutangaza utukufu wake, kutangaza enzi, kutangaza ufalme wake, kutangaza nguvu na mamlaka alionayo, vile alivyo mtakatifu, vile alivyo mkuu, sio kutangaza nguvu za giza. Hivi inakusaidia nini ukianza kueneza sifa za nguvu alizo nazo shetani, ambaye kwa hakika hana nguvu kumzidi nani? Hey, mimi jamani, muniombee tu, mashetani yananitesa usiku, naona hivi na... Ha? Wewe mtoto wa mfalme unatiwa hofu na mbwa. Hey. Hey. Mtoto wa mfalme, royal family. Yaani sawa sawa na kwamba baba yako ni tajiri, yuko hapo, ni mfalme mtawala pale ikulu, lakini anafuga nje. Ilo ukitoka nje tu mbwa kivile, oh, unakimbia ndani. Mbwa, mbwa. Yaani shetani sawa na mbwa. Anakaa na kutisha tisha mtoto wa mfalme. Umeitwa kutangaza fadhili za nani? Za Bwana. Sikiliza. Wewe ni mtoto wa mfalme na Baba anakupenda upeo. Ikiwa aliyatoa maisha yake mwenyewe ili wewe akupatanishe na nafsi yake, nafsi ya Baba, akafa msalabani kwa ajili yako ili akuokoe. Kwa nini unakuwa na mashaka bado? Kwa nini yule baba wa giza anakutawala bado? Kwa nini una hofu, huna imani na huyu aliyeyatoa maisha yake kafara? Ninao wito kwako leo hii, ninao wito kwako, urudi kwa Baba. Anakujua ulimkosea, anafahamu umetanga mbali, anafahamu. Sikiliza, tusiwe wanafiki mbele ya uso wa Mungu. Mungu hafurahishwi na wanafiki. Wewe kama umemkosea Yesu, mwambie nimekukosea. Kama umemkosea Baba, mwambie nimekukosea Baba. Kama yule kijana aliyepotea aliporudi, alikuwa amepanga mashairi ya kumsomesha baba yake ili afanye nini? Amsamehe. Lakini aliporudi baba alisikiliza mashairi yake. Biblia inasema baba alikaa mlangoni akimngoja siku zote. Alipomwona kwa mbali, baba alimkimbilia akamkumbatia. Kabla anajieleza akamwambia, sihitaji maelezo, furaha yangu ni kwamba mwanangu umerudi. Na akasema leteni lile joho mumvike. Biblia inasema lilikuwa joho la rangi ya zambarau. Maana yake nini? Joho la mamlaka, la utawala. Akasema leteni na ile pete mvishe. Pete ya nini? Ni muhuri ya kwamba yeye ndo mmiliki. Kwa sababu gani? Ni mtoto mlisi sawa sawa na watoto wengine katika familia. Wewe Kristo anakuita kukuvika vazi lake la haki ili usimame usiyestahili, usimame ukiwa unastahili, ili akuvike pete ya mamlaka. Anasema wewe pamoja na yeye mtatawala milele na mtawahukumu malaika akiwemo shetani. Alafu leo unamuogopa? Unamuogopa shetani utakaye mhukumu? Shetani si ni malaika? Biblia inasema utawahukumu na utatawala na nani? Milele. Na namna gani?
Kwa nini unahangaika sasa? Kristo amekuita uingie tena. Niliwaambia jana, unarudi kuwa mtoto, sio kama kundi, sio kama grupu. Ni mtu mngapi? Kwake yeye aliyekubali kumwamini nani? Na kuchagua kuliamini jina pekee. Ikiwa ulitanga mbali, nisikilize vizuri, ukaondoka kabisa katika uso wa Mungu, umetenda dhambi huku na kule, umekwenda kinyume kabisa na Mungu, na nafsi yako inakushuhudia, aidha watu wanajua au hawajui, wewe unatengeneza uhusiano wako na Mungu, lakini unamwambia Mungu, leo nimesikia tena, ninarudi. Unaweza ukawa na maelezo mengi ya kumwambia Yesu kwamba nilikukosea hivi, lakini yeye haangalii, anakusubiri, yuko mlangoni. Ikiwa ni kusudi lako leo, simama. Simama, mwambie ninarudi kwako, ninakuja tena Bwana. Hata kama wewe uliyeko mbali, unayenitazama kupitia mtandao, unayenisikiliza kupitia redio, mahali popote ulipo, hapo hapo mwambie Yesu, narudi. Narudi tena. Natamani kurudi kwenye familia yangu, familia ya kifalme. Natamani kuwa na mamlaka ya jina lipitalo majina yote, majina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu Kristo, tumaini langu la hakika. Narudi kwako popote ulipo, hata kama uko kazini, mazingira yoyote huenda ya kuruhusu kusimama, lakini mwambie moyoni, Kristo narudi. Hata kwa kunyosha mkono tumwambie Yesu, narudi, nipokee kama nilivyo. Yesu yuko tayari kukupokea. Yesu anakusubiri mlangoni, anasema ninafurahi kukuona tena, niliyekufia nikakukomboa umerudi. Yuko tayari kukukumbatia. Lakini wengine wapo wanaosema hapana, haitoshi, nahitaji kufanya agano la milele na huyu Kristo, nahitaji kufanya upatano wa milele na huyu Kristo. Kusimama tu haitoshi, nahitaji kuzaliwa upya, kuzaliwa ambako si kwa mapenzi ya mwanadamu. Katika sura ya kwanza ya Yohana kama ambavyo tumesoma, ambao wamezaliwa si kwa mapenzi ya mwanadamu ila kupitia Yesu Kristo kwa ubatizo wa maji mengi. Unahitaji kubatizwa. Unamwambia Yesu, sikujua kwamba jina lako ndo kwao twaokolewa, na sasa nataka nifanye agano na wewe, nizike dhambi katika kisima, katika kaburi la maji, lakini nikafufuke katika utukufu wako, nirejee tena hadhi ulionipa tangu mwanzo, ambayo shetani alinifanya nikaipoteza. Ikiwa unahitaji kubatizwa, narudia tena, ikiwa kama unahitaji kubatizwa, popote ulipo, nyosha mkono juu, yeye anakuona. Mwambie, niko hapa Yesu, nahitaji ubatizo. Anahitaji kubatizwa. Haijalishi una ushirika kanisani, ikiwa hukuwa na mapatano mazuri na Mungu wako, nyosha mkono wako juu, tengeneza mazingira na huyo Yesu. Mahali popote ulipo, napotaka kuomba, nyosha mkono wako juu. Kila kichwa kiinamishwe tunapoomba na kila jicho lifumbwe. Ila unayetaka kubatizwa, wewe nyosha mkono juu tu, nitakuombea hapo ulipo. Ubarikiwe mama yangu. Ikiwa yupo mwingine tena, Yesu anakuangalia wewe. Nimesema watu wote muinamishe kichwa, usiwaangalie watu. Usiwe kibaraka wa shetani kuwatisha watu kumrudia Mungu wao. Ikiwa bado uko unakata shauri, ninakushauri mfate Yesu sasa. Kila jicho limefumbwa na kila kichwa kimeinamishwa, nyosha mkono wako juu. Ukipata ujasiri, tembea kuja hapa mbele ili uvunje mkataba na Ibilisi. Njoo, usiogope, nakutia moyo. Njoo. Na watu wote wamefumba macho hawakuoni. Nataka nikuombee ombi maalum
Ili Mungu akupatie ulinzi usirudi tena huko dhambini. Njoo. Mwingine njoo. Barikiwe mama. Njoo. Njoo. Ufanye agano upya na Mungu wako. Usimwogope mwanadamu. Mfate Yesu aliyekuita. Utoke gizani uingie katika nuru yake. Njoo. Njoo mamangu. Njoo. Yesu anakuita. Na wewe unayetuangalia kupitia mtandao, kupitia Mahubiri TV, kupitia redio, mahali popote ulipo, nyosha tu mkono, nitakuombea. Halafu baadaye tutawasiliana kupitia namba ya Mchungaji Mbaga, atakuelekeza cha kufanya. Endelea kumuomba Mungu. Endelea kumuomba. Ikiwa bado yuko mwingine, nasubiri uje. Baba anawaita kutoka gizani, muingie katika nuru yake. Popote ulipo, nyosha mkono. Halafu kama uko kwenye eneo hili la mkutano, njoo. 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 Nakusubiri. Njoo. Wengine tuendelee kuomba. Tuwaombee wanaojitoa, tuwaombee wanaofanya maamuzi ya kukata shauri. Kumshinda shetani inahitaji kujitoa na inahitaji maombi. Tukiliita jina la Yesu tu, ushindi ni wa hakika. Endelea kuwaombea wanaokata shauri. Wako katikati ya maamuzi kwa uzima au kwa kupotea milele. Inahitaji maombi yako. Omba kwa uaminifu, waombee. Popote ulipo njoo ikiwa unahitaji ubatizo. Wiki hii tutakuwa na ubatizo mkubwa sana. Njoo. Na pale ulipo unayenitafuta, unayenisikiliza kupitia Mahubiri TV, na wewe jitoe kwa Yesu sasa. Popote ulipo nyosha mkono tu, atakuona. Na kisha tutawasiliana ili Bwana akushikilie daima. Tuombe. Baba, asante kwa mkutano wote waliosimama. Asante kwa watu wako wote kupitia online walionyosha mikono yao. Wamerudi nyumbani. Wapokee na jina lako litukuzwe. Asante kwa hao waliojitoa hapa mbele. Wanahitaji kufanya agano nawe la milele, agano la ubatizo wa maji mengi, lakini wabatize tangu sasa kupitia Roho Mtakatifu. Uwashikilie na kuwalinda wasirudi nyuma. Wasiogope, wasimwogope shetani, wasiogope, wasiogope macho ya wanadamu, wasiogope, wasiogope chochote, maana wewe u pamoja nao sasa. Walinde na kuwabariki tangu sasa na hata milele. Maisha yao yakabadilike, yakaonyeshe utofauti zamani na sasa. Kiuchumi wakabadilike, kiroho wakabadilike, kitabia wakabadilike, mwenendo wafate ule ule uliokusudia tangu mwanzo. Ulipoonekana katika umbile la mwanadamu ulijinyenyekeza. Wakawe wanyenyekevu, wenye uadilifu, wakawe baraka kwa jamii. Si tu hawa waliopo hapa kwenye kituo, hata walioko online Yesu, wanaokutafuta, wanaosikiliza Mahubiri TV, Baba ukawajali, kwa kuwa wewe ni Baba unayejali, na kila mtu akakutukuze wewe kwa kuwa wastahili. Twaomba na kuamini katika jina lako Kristo, amina.